هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله.
Wewe ni mtoto kwa hii mambo, huwezi elewa.
Alichinjwa ama alisulubiwa?
Hii kitu huwezi elewa baba.
Mimi sikuachilii.
Hii kitu
Alisulubiwa ama alichinjwa?
Yesu Kristo, sikiza hapa nikwambie vizuri. Kuna language ya Bible. Sijui kama umefanya kitu inaitwa hermeneutics.
Pole pole kidogo na nashuka pole pole.
Sijui kama umefanya kitu inaitwa hermeneutics.
Nikisema hivi pole pole.
The principles of Bible interpretation. You don't understand that.
Hebu twende pole pole, twende pole pole. Twende pole pole kiutu uzima. Uongee niongee.
Aha.
Nasema hivi, nikisema alikuwa mwalimu, amekuwa mwalimu ama alikuwa mwalimu?
Okay, hebu rudia tena.
Alikuwa, kwa mfano, John alikuwa mwalimu.
John was a teacher.
Sawa eh?
Aha.
Mwanakondoo aliye
Unajua, hebu nisikize hapa.
pole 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 pole, twende mtumishi
Sikiza hapa, Bible inasema vizuri.
mwana
Alichinjwa kabla ya misingi ya dunia kuwekwa.
wapi sasa?
Kwenye maandishi.
Wapi?
Haya.
Ikitolewa na kupa dunia na kuwa Mkristo.
Wewe ngoja, si unyamaze.
Leta homework hiyo.
Usinyamaze.
Hapo Waislamu tuinue mikono juu. Ikipatikana na kuwa Mkristo. Unajua mtumishi. Hebu Waislamu mikono juu. Wakristo? Bwana Yesu ndiye kimbilio langu, shetani akiniona anatetemeka. Hebu Wakristo mikono juu. Nataka kuwasalimia ni marafiki zetu. Habari kakaangu. Habari. Habari. Naombeni salamu zenu. Unajua ukimwona Mkristo anaenda kanisani hawezi kataa kusalimia. Naomba nimsalimie mzee wangu pale mwenye kofia nyeupe.
Palipo wazee hapaharibiki jambo.
Kaka, kaka, habari. Naomba salamu yako. Nisalimie na mkono. Hii ni Wiper. Nataka hebu Waislamu mikono juu.
Naam.
Angalia Waislamu naona tunavyojivunia. Wakristo wasalimie, unaona? Wakristo. Habari kakaangu. Habari. Naomba salamu yako. Mtumishi njoo. Njoo. Unaona? Unaona vijana kama hao? Ndio huyu baba yenu mtumishi, baba mnamtaka baba mtumishi. Habari. Naitwa nani?
Naitwa Wycliffe.
Cliff. Karibu sana katika mkutano.
Nimekaribia.
Nimefurahi leo kumuona mtumishi.
Nimefurahi kusherehekea kifo cha Mwenyezi Mola,
Alafu na
cha Mwenyezi Mungu.
kifo cha Mungu.
Ya.
Mungu amekufa leo.
Yesu amekufa leo na kwa Biblia ukiona Yesu umeona Mungu.
Mola. Kwani Yesu ni Mungu?
Yesu ni mtoto wa Mungu.
Mtoto wa Mungu.
Andikwa, ukiona Yesu umeona Mungu.
Ni Mola, sio?
Kwa hivyo ni kifo cha Mola.
Yeye ni Mola.
Ni Mola.
Mola amekufa leo.
Naamini hivyo.
Na kesho atakuwa
Atakuwa na yuko hako.
chini ya ardhi. Jana kesho pole Easter, leo ni Good Friday.
Atafufuka siku
Kesho na kesho kutwa. Alafu tunaingia Easter Monday, sio?
ya
Kwa hiyo ni siku tatu.
siku 3 anafufuka Monday.
Leo anakufa na anazikwa, alafu kesho anazikwa, bado atakuwa kaburini.
Anazikwa wako kaburini Monday.
Mungu atakuwa wapi? Kesho kipolepole, kesho Mungu atakuwa wapi?
Kesho Mungu bado wako tu, naamini Mungu. Mungu bado wako.
Hebu msalimie, msalimie Wycliffe, msalimie Wycliffe, msalimie Wycliffe.
Wiki wiki vizuri sana.
Anasema msalimie Wycliffe, msalimie Wycliffe, msalimie, mkaribishe hapo, mkaribishe.
Wiki karibu sana wiki.
Anasema Mungu leo amezikwa, kesho atakuwa kaburi. Kwa hiyo kesho hakuna Mungu. Inna li. Hebu Waislamu mikono juu.
Waislamu wiki.
Wakristo ndugu zetu katika ubinadamu, nataka wale Wakristo wanaenda kanisani. Kakaangu habari, naomba salamu yako. Unaona hawa? Huyu anaenda kanisani, ukiona anampenda Mungu, ukiona anasalimia ni wale wanapenda. Ukiona mtu anakataa kuja, ujue pia kanisani hafiki. Habari yako? Karibu katika mkutano. Unaona eneo vizuri?
Ya, nimefika sasa hivi.
Fika saa hii. Hii ni mkutano wa dini, tunaongea pia na watumishi kama ule ulimuona hapa ni askofu mkubwa na kanisa yake. Asante. Sasa wewe unaitwa nani?
Naitwa Kinywa.
Kinywa. Karibu katika mkutano.
Asante.
Naomba msalimie ukaka. Mkaribishe Kinywa. Mkaribishe Kinywa.
Kinywa oka ugeithie.
Msalimie tu, msalimie tu. Sawa, msalimie kwanza huyo.
Kinywa oka.
Kinywa anasema hana shida.
Tiga gwitigĩra man.
Msalimie kwanza huyo kaka.
Tiga gwitigĩra.
Pole pole, unataka kuuliza maswali ukiwa hapa? Uko tayari kuuliza maswali ukiwa hapa?
Uliza maswali.
Haya, simama hapa. Anasema Kinywa hana shida, anasema ataulizwa akiwa hapa.
Haya, naona nimeongea sana. Ustaz Salim, uongee na Ustaz, uongee na huyu kaka Kinywa, alafu kuna wiki hapa anasema Mola amekufa leo, atazikwa leo na kesho na kesho kutwa atakuwa chini, sio? Ah, sawa. Karibu sana.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pumzika tu hapo Mwenje, pumzika tu pale. 1 2. Kabisa sana. Kinywa unasema unataka tukuulize swali, lakini tulikuwa tunataka utuulize swali. Kama ungekuwa na swali ungetuuliza, ingekuwa nzuri sana. Lakini sisi ukitaka tukuulize swali tutakuuliza tu, hatunanga shida. Hebu tuulize swali ya kwanza tusikie swali yako ni gani.
Niko na swali. Kabla ya Uislamu ni Ukristo kwanza ulitangulia. Na kwanza katika vitabu vyenu, na sitaki kunena juu ya vitabu vyenu. Katika vitabu vyenu kuna Taurati ambayo mnasema ni ya Nabii Musa alayhi salam. Ni kweli ama si kweli? Hizo vitabu vya Musa mnazo ama hamna?
Swali yake ya Kinywa nzuri sana. Anasema kabla ya Uislamu ni Ukristo ulikuwa. Lakini Kinywa labda tumfunze katika vitabu, kwa sababu Ukristo umekuja miaka 14 baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni. Yesu mwenyewe alikuwa ni Muislamu na alikuwa akienda msikitini, na Musa alikuwa ni Muislamu na Musa alikuwa akienda msikitini, Ibrahimu alikuwa ni Muislamu na Ibrahimu alikuwa akienda msikitini. Ukristo umekuja miaka 14 ukaletwa na Dr. Paulo, na ndio makao makuu ikajengwa Vatican, haikujengwa Israeli, kwa sababu Israeli kuna msikiti unaitwa Masjid Al-Aqsa aliyokuwa akienda Yesu na walikuwa wakienda manabii wengine. Iliyotangulia ni Uislamu, kwa sababu Adam pia alikuwa ni Muislamu. Kwanza tuanze na Musa, alikuwa dini gani? Kwa sababu ametaja kuna vitabu Musa alipatiwa, kapewa Taurati Nabii Musa, lakini Musa na wale aliongoza walikuwa ni Waislamu. Haiwezekani Mungu ni mmoja alete dini tofauti. Wanadamu wote walipatiwa dini moja, dini ya Uislamu. Na huyu nimemsikia ni Mkikuyu. Wakikuyu walikuwa ni Waislamu kwa sababu walikuwa wakiabudu Mungu mmoja, walikuwa wakiangalia Kirinyaga, walikuwa na direction, na sisi Waislamu direction ya kibla ndio hiyo ya Kirinyaga. So Uislamu ndio dini ya watu wote. Wacha kwanza nikusomee, Yesu alikuwa Muislamu na Musa alikuwa Muislamu. 10:84 baba.
10:84 Qur'ani.
Naam.
Haya, safi kabisa, hii hapa 10:84
Na ndio tunashangaa mnaua Muislamu ndugu yetu, mnasema Yesu alikufa wakati ni Muislamu ndugu yetu alikuwa msikitini. Chaja baba.
inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Na Musa akasema,
Na Musa akaambia watu wake, enyi watu wangu,
enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
kama nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu,
basi mtegemeeni yeye
basi mtegemeeni Mwenyezi Mungu.
kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Kumbe Musa alikuwa ni Muislamu, watu wake walikuwa ni Waislamu. So Uislamu haukuja juzi, Ukristo ndio umekuja juzi. Yesu naye alikuwa akienda msikitini, hakuwa akienda kanisani. Ndio tunakushangaa. Kwa 4:16 Luka baba.
Sema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Nisikie swali yake. Yesu ilipofika siku ya ibada,
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
nini maana ya sinagogi?
Sinagogi, kwa walioandika Biblia wametueleza maelezo ya maneno magumu. Neno sinagogi hili hapa inasema ni msikiti wa Wayahudi.
Sasa Yesu alikuwa akienda msikitini. Aliyekuamurisha uende kanisani na uwe Mkristo nani? Kwa kitabu gani?
Naonekana nadhani ulienda shule. Ukiulizwa swali unajibu swali, wacha kuzunguka. Maana siku nataka uniambie Musa alikuwa nani, siku nataka uniambie ilikuwa vipi, lakini nataka Wakristo wajue vizuri.
Ngoja kwanza, kabla hujaenda mbali, hatuwezi kuficha ukweli.
Na Wakristo wakisimama, ngoja kwanza.
Wewe umesema Uislamu umekuja juzi, Ukristo ulikuwa mwanzo. Nikasema hiyo ni uongo kwa sababu Musa alikuwa ni Muislamu na nikatoa ushahidi. Sasa wewe, ili sisi Au kwa Biblia andiko yoyote inasema kuna dini inaitwa Ukristo, tupatie.
Tulia, wacha kukimbia. Ukristo, ningependa ujue Ukristo ulikuja na Kristo.
Tupe andiko.
Sikiza,
Tunataka andiko. Angalia ndugu yangu, siku hizi watu wamesoma, wanataka waone andiko gani inayosema Ukristo ulikuja na Yesu. Wakristo wako wanataka kujua hiyo andiko, Waislamu wako tunataka kujua hiyo andiko. Tupe.
Nipatie muda na kupatia andiko.
Tupe.
Kama unataka andiko na kupatia maandiko ni mengi, lakini nataka ujue ya kwamba Kristo kabla hajaja hapa ulimwenguni akafanyika mwili, maana kile kilifanya aje ulimwenguni alikuwa kwa baba yake. Hayo maandiko yapo, alidumu kwa baba yake mbinguni. Kwa hivyo kabla hajaja hapa, kabla ya ulimwengu kutengenezwa, Kristo alikuwa kwa Mungu. Kwa hivyo Kristo huyo ambaye ni Yesu ambaye tunaongea juu yake, si saa hii, si saa hii amekufa ama amefufuka. Wala wanasema hivyo ni wao, lakini tunataka ujue ya kwamba kabla ya hata Musa kuzaliwa, Kristo yeye mwenyewe alikuwa hapo.
Ndugu yangu, hatuongei mambo ya Yesu kuwa tumeuliza.
Katika kitabu cha soma Yohana 1.
Ndugu yangu, hatuwezi enda hivyo. Tumeuliza na Wakristo tumesikia.
Soma Yohana 1. Maana sikiza kwanza.
Itasomwa, lakini usidanganye watu.
Nisikize. Nipatie muda nijibu, nipatie muda.
Sijauliza Yesu kama alikuwako. Hebu sikizeni Wakristo swali yangu. Nimeuliza, yeye amesema Uislamu umekuja juzi, akasema Ukristo ulikuwa mwanzo.
Nipatie muda, nipatie muda.
Tukataka andiko moja inayosema Yesu au Musa au yeyote alikuwa dini yake Mkristo.
Kweli
Tunampa dakika 3 atupe andiko yoyote, mtu yoyote alikuwa Mkristo.
na ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa, kwa sababu Uislamu umekuja nyuma kabisa, kwa sababu vitabu vya Musa huyo mnaongea juu yake, Wakristo sisi tuko nazo, lakini wewe umekosa kuniambia vitabu kama mko nazo, hamna. Kwa hivyo tukija katika vitabu vingine hamna.
We, labda Kiswahili hujui, tũroria atĩrĩrĩ.
Sikiza, sikiza kwanza, sikiza.
Ngoja, hatuwezi ongea wawili, tũroria atĩrĩrĩ. He handũ thĩinĩ wa Bibilia handĩkĩtwo Ũkristo nĩ ndini, kana he handũ handĩkĩtwo thĩinĩ wa Bibilia Yesu arĩ Mũkristo, kana he handũ handĩkĩtwo thĩinĩ wa Bibilia Musa arĩ Mũkristo? He rĩandĩko ta rĩu, tondũ ithuĩ nĩ twaruta thĩinĩ wa Qur'ani Musa arĩ Mũithĩramu, na nĩ twaruta twauga Ngoja kwanza, wanakuita nani?
Kristo. Mimi naitwa Wycliffe.
Wycliffe, asante sana. Muislamu Mkristo?
Nasema Yesu ako.
Yesu yuko.
Na tukirudi kwa Biblia, ukienda Yohana 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have everlasting life.
Inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu his only begotten son, and whoever believes shall not perish but have eternal life. Yeah.
So we are believing that God is there. We are believing that Jesus came to save us. That is why he died in cross, because of our sins, right?
Hatuna shida. Asante. Asante sana. Tulia kwanza. Nataka nikuulize swali. Huyu Yesu kama alikuja duniani, wakati alikuja duniani alikuwa akienda kuabudu msikitini au alienda kuabudu kanisani? Manake wewe leo unaenda kanisani, mimi ninaenda msikitini.
Mimi pia nina swali kwako brother.
Uliza basi.
Umesema Mohammed alikuwa ni mtume.
Kabisa.
Hebu tuonyeshe kwa Biblia ni kifungu gani kinasema kwamba Mohammed ni mtume? Kwa sababu mimi najua Yoshua, najua Elijah, najua na wengine. Hebu nionyeshe kwa Biblia ni wapi Mohammed ni mtume.
Ni wapi Muhammad ni mtume? Mitume wanapelekewa ufunuo. Muhammad alizaliwa nchi gani?
Wewe ndio unaweza niambia.
Haujui?
Uarabuni, wewe ndio unaweza niambia. Kwa hivyo Mohammed si mtume.
Asante. Amezaliwa Uarabuni, si ndio?
Naam.
Sikiza Biblia inasemaje kuhusu Uarabuni. Isaya baba,
Kitabu ni cha Isaya.
ungekuwa usafika.
Nishatua hayo maeneo mwalimu wangu.
Naam.
Safi kabisa. Hii hapa inasema 21:13 inasema namuonyesha kabisa tena peupe.
Ehe. Muonyeshe hapo aone na macho yake.
Inasema ufunuo juu ya Arabuni.
Naam. Patie microphone. Isaya anasema kuna ufunuo unapelekwa wapi?
Uarabuni.
Na nani alitoka Arabuni?
Si Mohammed. Ni Mohammed.
Kumbe tena umekataa.
Hiyo mnaniingiza box.
Sisi hatukuingizi box, ni Biblia. Labda useme Biblia inakuingiza box, kwa sababu sisi hatuna haja ya kukuingiza box. Wewe umesema Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa Maka, na Maka ni Saudi Arabia, ni Arabuni. Nikakwambia Isaya anatuambia ufunuo juu ya Arabuni, na Arabuni wanaoletewa ufunuo ni manabii. Ndugu yetu naona
Hapana, si manabii, manabii ambao wako kwa Biblia na wajua Bwana na watambua.
jina ya Muhammad iko kwa Biblia, wewe ndio hujaiona.
Mimi sijaiona jina ya Muhammad
Nyakati wa kwanza mfungulie hapo 1:16, muonyeshe ajisomee mwenyewe.
Mambo ya Nyakati
1:16 aone. Ni kwa sababu amfundishi, sio kupenda kwenu. Na ndugu yetu ule amekuwa hapa, mimi nimemuelewa, yeye amefidiwa kitu ambacho hajui, sio kupenda kwake, lakini tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe hidayah na ampe Uislamu. 1:16 muonyeshe hapo vizuri, jina ya Muhammad imetajwa, nyinyi ndio hamtaki kufuata. Na Muhammad ndio mtume wa Waluya, ndio mtume wa Kikuyu, ndio mtume wa Wajaluo, ndio mtume wa kila nabii. Yesu ametumwa kwa kabila 12, hatambui Mkikuyu, hatambui Mjaluo. Na ndio akachagua wanafunzi 12, hakuna mwanafunzi wa 13. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wanafunzi wake wengine ni watu weusi kutoka Afrika, ndio wakarepresent Mjaluo, Mkikuyu na Mluya. Sikiza, msomee jina ya Muhammad hapo kwa Biblia.
inasema, na Mwarvadi
Sikiza, na Mwarvadi na Msemali
na Msemari na Muhammadi.
na Muhammad, mpatie microphone. Umeona hujaona?
hilo alipo.
Hebu angalia yeye mwenyewe tusomee.
Mimi naweza kufungulia Biblia uone watume wa Yesu walikuwa ngapi?
Sio watu, yeye hakuwa katika watume wa Yesu.
Walikuwa 12.
Mtume Muhammad hawajaonana na Yesu macho kwa macho. Wakati Yesu yuko duniani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajazaliwa. Alikuja baadaye ndio akatumwa kwa watu wote, kwa watu weusi na watu weupe.
Swali kwako, unaamini kwamba Yesu alikufa siku ya Ijumaa?
Naam. Asante sana. Yesu alikufa siku ya Ijumaa. Alikufa kwa ugonjwa gani?
Alisulubiwa na akafa. Kwa nini alikufa? Kwa sababu Wanaisraeli walimpinga, kwa sababu ni mwana wa Mungu.
Ngoja kwanza. Unataka kusema Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi yako?
Kwa dhambi yangu, naam.
Asante. Hebu tumuulize Yesu. Yesu, kuna mtu anakubeba dhambi ya watu? 8:21 Baba Yohana.
Kitabu ni cha Yohana 8:21.
8:21. Ndio nimeona watu wanabeba msalaba wanapita huku. Na ni kweli Yesu alisema na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana, siku hiyo inakuja. Wewe utabeba mzigo wako, mtu hawezi kukubebea madhambi. Wewe ufanye zinaa, wewe uibe, Yesu abebe madhambi yako. Hakuna dini kama hiyo duniani. Wewe ukifanya makosa unafaa kutubu kwa Mungu. Sio mtu atakuja kubebea madhambi. Hiyo ni wazungu wanataka kuwapoteza Waafrika ili wakae bila kujielewa. Wewe ukuje uniibie pesa, Yesu abebe madhambi yako. Wewe ukuje utongoze msichana, ufanye zinaa, ugonjeke ukimwi, Yesu abebi ukimwi, ati anabeba dhambi yako. Atabeba dhambi gani na ukimwi anakuachia? Unabaki na ukimwi. Kama unaondolewa dhambi, hata ukimwi ingeondoka. Acheni 8:21 baba.
Inasema, basi Yesu akawaambia tena.
Yesu akaambia nyinyi watu kama nyinyi, na Yesu alikuwa ni Muislamu. Sijui kijana mwingine amekuja akalu, nikamwambia Yesu alikuwa ni Muislamu, alikuwa akienda kwa msikiti. Na ndio leo ukiangalia historia, Yesu amezaliwa Yerusalemu. Yerusalemu kuna msikiti, lakini ukiangalia mwanzilishi wa kanisa imeanzia Italy, Vatican ndio makao makuu, sio Israeli. Lakini sisi Waislamu Israeli tuna msikiti mkubwa unaitwa Masjid Al-Aqsa, uko pale Israeli. Pale ndio Nabii Daudi alikuwa akiabudu, Nabii Suleimani, na huyu tunamuona Nabii Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Mariamu, sio mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai. Kazi ya Mungu ni kuumba, zote ni viumbe wa Mungu. Msomee 8:21 baba.
Inasema, basi Yesu akawaambia tena,
Basi Yesu akawaeleza maneno mengine tena.
mimi naondoka,
Yesu anasema mimi naondoka na nyinyi
nanyi
Tafuta
Wewe sijui Bwana Barasa utamtafuta Yesu vindu vichenjanga. Ehe.
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Nanyi Yesu anasema utakufa katika dhambi yako, hawezi kukubebea dhambi Yesu. Ni wewe utubu kwa Mungu. Unaambiwa usiibe, uache wizi. Ukiiba polisi watakuchangamkia, hautasema ati Yesu amebeba madhambi. Yesu anasema na kila mtu atakufa katika dhambi yake, kwa sababu Mungu hawezi kudhulumu. Wewe ukifanya dhambi utakufa katika dhambi yako. Hakuna mahali imeandikwa Yesu atabeba dhambi yako, hakuna. Wewe Barasa.
Baada ya tukubali, unajua mimi ni Mkatoliki. Mahali pa tunakubaliana na wewe ni kwamba
Ngoja.
ilianza Vatican City.
Kabisa.
Kwa hivyo leo tuko Pasaka, tunasherehekea kufa na kuzaliwa, kufufuka kwa Mwenyezi Mola.
Mimi ngoja kwanza. Asante.
Unaona?
Ngoja kwanza. Wewe kama ni Mkatoliki, mimi nilikuwa ni Mkatoliki na nilikuwa altar boy. Nimefanya kazi ya altar boy zaidi ya miaka 15. Najua Ukatoliki mizizi, sijui Ukatoliki matawi. Najua ndani kwa sababu ile divai ya pale mbele nimeikunywa. Najua kengele inapigwa mara ngapi na inarudishwa mara ngapi.
Bana, hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi mbele ya mimi. Nilikuwa altar boy pale Makadara Catholic, unaona? Mimi ni Mkatoliki. Kwa hivyo leo sisi tunaendanga njia za msalaba.
Ngoja, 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 ngoja. Umesema ni dhambi, ni dhambi. Altar boy hawapatiwi hiyo kukunywa.
Hairuhusiwi, hairuhusiwi, hairuhusiwi.
Wewe ni muongo. Ule anayepiga kengele akimaliza, ngoja, akimalizia padri.
Pale padre anasemanga aje?
Ngoja, ngoja. Akimalizia padri anabakisha. Huyo anayekuja, huyo anapiga kengele, akimaliza akipanda pale kupanguza ile kikombe anamalizia.
Anamalizia nini?
Anamalizia divai ambayo ni pombe.
Wewe unajua hiyo ni bilo, si pombe.
Sio pombe, divai.
Ile ni kutuweka kwa Ukristo. Unaona saa zile tunaenda Eucharisti, tunawekwa kwa Ukristo.
Hapo kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini, kaa.
Tunajaribu kukumbuka ile kifo chake, the Last Supper. Unajua the Last Supper?
Pumzika chini. Asante, kaa chini, kaa chini.
Eh.
Unasema divai sio pombe.
Sio pombe.
Patie huyo 9:20 Mwanzo, Biblia inasema ni pombe.
Kitabu ni cha Mwanzo.
Alafu kitu kingine nataka nikueleze, pale kwa Katoliki wewe umesema unaenda pale kuna sanamu, na Mungu amekataza nyumba yake isiwekwe sanamu, na ndio ukaona kanisa zingine waliondoa sanamu. Na nielewe vizuri eh? Safiri times ngapi?
Haya, inasema hivi Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Naam. Sheikh wetu tunamwona naam. Nuhu akaanza kuwa mkulima.
akapanda mizabibu,
Sikiza, Nuhu akapanda mizabibu kwa sababu divai inatoka kwa mizabibu. Ehe.
akanywa divai,
Nuhu akanywa divai ambayo wewe unatuambia divai sio pombe.
akalewa.
Patie microphone. Kumbe mtu akinywa divai anafanyaje?
Nuhu alitengeneza safina na hii ilikuwa ni maamri kutoka kwa Mwenyezi Mola.
Sio safina, tunaambiwa.
Unaona?
Ngoja. Wewe unajua kusoma?
Unasikia? Najua kusoma vizuri.
Hebu rudia hiyo haya. Hiyo sio mambo ya kunini. Hebu tusomee. Nuhu.
Nuhu akaanza kutengeneza safina.
Ai, Wakristo sasa mmetuachia huyu mtasema tunawacha Ukristo.
Hapana, Nuhu akaanza kutengeneza safina, na alitengeneza safina kwa sababu ilikuwa ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mola.
Akaanza
Chukua safina, tengeneza, mkuje wawili wawili.
Dakika moja, dakika moja. Asante. Dakika moja mpe huyu.
Na
Nadhani kidogo Kiswahili ndio inakupiga chenga. Hii inasema na Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu. Hii sio mambo ya kutengeneza safina. Mambo ya kutengeneza safina ni nyingine, na hii ya ukulima ni nyingine. Unanipata? Wakati naona unakimbia sana, lakini tutakukaribisha katika Uislamu. Uislamu manake ni kujinyenyekeza kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Na wewe ulikuwa Muislamu ndugu yetu, ukatoka katika Uislamu, kwa sababu binadamu wote wanazaliwa wakiwa Waislamu. Watu wanaondolewa wanapelekwa sehemu nyingine. Lakini nimekuambia kabla hujasema wewe ni Mkristo ama wewe ni Muislamu, hebu soma the original ama originated ya hiyo kitu imetoka wapi. Wewe umekubali yenu imetoka Vatican Italy, wakati Yesu hajakanyaga Italy. Lakini sisi mahali manabii walikuwa ndio nyumba zetu za ibada zilikuwa za mwanzo.
Ibrahimu, Musa. Ibrahimu ndio amejenga hii msikiti Al-Kaaba, maanake alikuwa ni Muislamu. Mtoto wake wa kwanza akiitwa Ismaili alikuwa ni Muislamu, mtoto wake wa pili akiitwa Isaka alikuwa ni Muislamu. Uislamu ndio dini ya watu wote. Kijana mwingine akasema ati sisi tumechukua sheria ya kuwavalisha wanawake wetu nguo ndefu. Sio sisi, ni Mungu anasema mwanamke yote avae nguo nzuri, sio unatembea kifua iko wazi, mgongo iko wazi. Hapana, Mungu amekataa. Hatunasema vaa utakavyovaa. Mungu haangalii mavazi, anaangalia roho. Hapana, sio hivyo. Njoo kesho mapema. Kesho tuko hapa, wachungaji kesho wameahidi watakuwa. So kuanzia kesho saa 10 tunakuruma katika uwanja. Mkristo kama uko na swali uliza, lakini uwe unaelewa kidogo Biblia, manake huyu itaonekana tunamuonea kwa sababu Biblia yenyewe haielewi. So John.